Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 3 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Mwanaspoti, sambamba kabisa na hili gazeti la Champion, gazeti la Dira Tanzania pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hizi kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Fabrice Ngoma pamoja na Max Mpia Nzengeli, na habari hii inasema Ngoma Max wapewa dabi. Ngoma pamoja na Max Nzengeli wapewa dabi. Ni mchezo ambao utachezwa siku ya Novemba 5 pale katika uwanja Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni. Jamaa mkali Robertinho afunguka kuweza kuwapatia mazoezi makali, lakini pia kuweza kuwapa maelekezo makali wachezaji pamoja na baadhi ya viongozi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaibuka na ushindi kwa mara ya tatu mfululizo mbele ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huku kocha Gamondi yeye atoa maelekezo, lakini pia asema ameisoma Simba kwa umakini kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja anaipa ushindi timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti linaandika makocha wapishana ishu ya Moses Phiri, makocha wapishana ishu ya Moses Phiri. Na ligi kuu Tanzania bara leo hii Mtibwa Sugar kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 10 kamili za jioni, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Kumbe Messi na Jay-Z wanaishi Bongo, kumbe Messi na Jay-Z wanaishi Bongo. Arteta pressure kisa kichapo katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi tatu zimeweza kuondoa EF, mechi tatu zimeondoka EF kwa kuweza kupoteza, na toleo maalum la michezo Zanzibar lipo katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwanaspoti, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inasema Azam FC mambo freshi, wapata ushindi mbele ya miamba ya soka kutoka kule Kigoma. Na Simba yatamba kuweza kupiga kwenye mshono. Gamondi ina dawa ya Simba ni baada ya kuweza kuitazama kwa dakika 180 awaita mashabiki uwanjani Jumapili. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Chelsea Liverpool za komaa na Osimhen. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Yanga wasaka mapungufu ya Robertinho, Yanga wasaka mapungufu ya Robertinho na Arsene Wenger kutua India. Gianni aamriwa alipe fidia kwa mke wake wa zamani baada ya kesi ya taraka, huku Ahmed Ali mvua ni ishara nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 Wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Machinga sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari linaandika mambo mengi kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Linamuonyesha golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye huyu ni golikipa wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra, na habari hii inasema Diarra atajwa kama golikipa bora. Diarra atajwa kama golikipa bora, na katibu mkuu Msigwa apongeza THT kuwa na wasanii wa kike nchini, na matatizo yanayomkabili Erik ten Hag Old Trafford katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia Dira la Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili ya Dira Mtanzania. Kuna habari picha akimuonesha Ahmad Ali, msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba ina wachezaji wa viwango vikubwa, Simba ina wachezaji wa viwango vikubwa. Msemaji wao Ahmed Ali atamba kuweza kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Oshman Jan amriwa kwa mahakama kuweza kumlipa mkewe nyumba, kituo cha mafuta pamoja na gari. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Arsene Wenger kutembelea China pamoja na India. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dabi ya Simba na Yanga, joto matumbo juu, wafunguka kuweza kupata changamoto katika michuano mbalimbali, lakini wasema tayari wapo tayari kuweza kuivaa Dar es Salaam Yanga Afrika licha ya kwamba kikosi chao kinapigiwa kelele kwamba hakipo bora. Afunguka Ahmed Ally katika ukurasa 22, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti hili la Dira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Moses Phiri, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sambamba na wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Simba Yanga mechi ya kibabe Jumapili, Simba Yanga mechi ya kibabe Jumapili, makocha waandaa silaha za maangamizi. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF ZFF kushiriki uteuzi timu za taifa. Ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii ya leo, na habari picha ikimuonesha kocha Robertinho Vieira pamoja na Gadiel Michael, na habari hii inasema Robertinho ataondoka bila kufungwa, Robertinho ataondoka bila kufungwa. Uganda yapata mrithi wa Micho na kitimtimu cha ligi kuu kuendelea leo hii, huku Simba ilimpotezea muda Gadiel Michael afunguka kwamba alifanya makosa kwenda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa mbona kama ni ndugu. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ubishi wa Twanga FM Academy kumaliza kesho. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Spoti Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, na habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Moses Phiri, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sambamba na Jean Baleke. Lakini pia katika upande wa pili huku namuona Azizi Stefano Ki pamoja na Max Mpia Nzengeli, wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii nasema ya nini mpaka mseme, yani mpaka mseme. Muda ni saa 11 kamili za jioni, mahali uwanja wa Benjamin William Mkapa, watazamaji 60,000. Siku ni Jumapili, ni ligi kuu Tanzania bara NBC mzunguko wa saba, huku Simba ikicheza mzunguko wa saba na Yanga ikicheza mzunguko wa nane. Katika ukurasa 9, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika ligi mkoa wa Pwani kuchezwa kikanda, na kocha wa Azam awapa tano mashabiki Kigoma, sababu ya Sir Bobby kufariki dunia. Hii hapa katika ukurasa 23, ukurasa 9 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Machinga na Mwananchi pamoja na gazeti lingine ambalo limeweza kusalia. Gazeti la Mwananchi linaandika taarifa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kwa kuweza kusema tanuri la moto, Tanzania itaanza kutoa bima za afya kwa raia wote, lakini pia shughuli katika kufikia uamuzi huo ni haikuwa rahisi. Hofu bado ya tanda kuhusu vyanzo vya fedha. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii kuhusu bima ya afya kwa wote ilivyopitishwa kwa tanuri la moto. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Majamji Imra Kombe aliyeuawa akiwa hana silaha aliishi na wale majambazi. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mvua za daa zaleta balaa, shughuli za simama huku mikataba ya player na plugin bunge la charuka na madhara ya kuweza kula viporo watoto wadogo na wagonjwa yatajwa, huku sintofahamu kauli ya Makonda atinga ofisini kwa Majaliwa na matumaini ya uhaba wa umeme nchini kuzidi kupungua. Kurasa 22, kurasa 7 na kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, na habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ikiwa na Rais Paul Kagame, na habari hii inasema ufisadi mfuko wa kuzikana polisi, ufisadi katika mfuko wa kuzikana polisi, mamilioni yaingizwa akaunti binafsi, hakuna vikao vya wanachama, ripoti za uchunguzi zaanika majina. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika leseni za udereva usajili laini havitofunganishwa na bima ya afya, huku ripoti maalum shule yenye vyoo vilivyotitia wanafunzi 950 hatarini za kiafya, miaka 3 watumia mbadala vichakani. Mwinyi hospitali za wilaya SMZ kuwapa chakula wagonjwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afunguka na dawa ya Simba, huku watumishi 14 wachunguzwa tuhuma za wizi wa milioni 60, huku WWF yaorodhesha majanga yanayofidia madhira mfanyakazi na walimu wanaojileta kuweza kutambuliwa rasmi, walimu wanaojitolea kuweza kutambuliwa rasmi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Paul Makonda pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema huku chama kule serikali, huku chama kule serikali. Ni mwenezi wa Makonda kutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni ishara tosha uimara wa chama cha serikali, utekelezaji wa ilani wanachonga njia ya Rais Dr. Samia kuelekea katika uchaguzi mkuu 2024-25. Waziri Mkuu aweka wazi maelekezo kutoka katika chama yameanza kufanyiwa kazi katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa taka mabadiliko sera ya elimu ya msingi kikomo darasa la sita. Luhemeja taka mifuko hifadhi ya jamii kuwezesha miradi za uzalishaji. Na Rais Samia atoa uelekeo wa utalii Afrika, mkutano wa baraza la utalii duniani. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kassim Majaliwa pamoja na Paul Makonda, na habari hii inasema miamba imekutana, safari ya Samia nyeupe. Miamba imekutana, safari ya Samia nyeupe, na Makonda sema CCM haina shaka na utendaji wa waziri mkuu. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katibu mkuu mawasiliano aagiza kuanzisha klabu ya kidigitali mashuleni, na Luhemeja aitaka mifuko ya hifadhi ya jamii kuweza kuwekeza kwenye miradi Ya uzalishaji. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema TMA yatahadharisha mvua kubwa mikoa 13. Katika ukurasa 7 ya gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Programu za kuweza kuendeleza kilimo na uvuvi ADF yasaidia kuweza wakulima kukubaliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ukurasa 22 na ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kilika kando gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Sasa naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Paul Kagame ambaye ni rais huyu pia. Na habari hii inasema Samia Paul Kagame uso kwa uso Kigali, huku wakutana kwenye mkutano wa kimataifa Baraza la Utalii Duniani. Ukurasa 22 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kichwa cha treni SGR cha wasiri Dar es Salaam, Makonda kutana na waziri mkuu pamoja na spika, bilioni 12 kujenga kituo cha umeme Shuma, na mifuko ya hifadhi ya jamii iwekeza katika ujenzi wa viwanda, na TMA yatoa rasmi utabiri wa mvua maeneo yanayopata msimu mmoja kwa mwaka katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kilika kando gazeti la Dira ya Mtanzania. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na Paul Kagame, na habari hii inasema Rais wa Samia azifunda nchi za bara la Afrika, huku Makonda CCM haina mashaka na Majaliwa ni kuweza kuhusiana na utendaji kazi wake, asema ni kiongozi mchapakazi mtiifu, chama kina matumaini makubwa kwake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi ya watumishi waliohama vijijini, presha juu na DC atinga kwenye madanguro ya ngono na nipe nikupe Kinondoni. DC atinga kwenye madanguro ya ngono na za nipe nikupe huko Kinondoni. Mambo matatu yanayovutia wawekezaji wa Ujerumani kwenye uongozi wa Samia. Papa Francis yasema mataifa mawili yaliyofafanuliwa vyema ni suluhisho la busara. Igunga jenga uzio wa milioni 47 kudhibiti upotevu wa mapato, na RC Chalamila athibitishwa kuweza uzalishaji wa umeme katika ukurasa wa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Hii ni tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.